Mazingira yao jinsi walivyopotea ilikuwa majira ya saa 11. Zilikuja gari mbili ambazo ni za private.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Jan Jiz. Kuna taarifa ya huzuni kidogo ambayo imetufikia. Kikubwa zaidi ni kile ambacho wametuelezea. Kuna ndugu zao wawili wamepotea takriban wiki sasa, lakini wamejaribu kuzunguka sehemu mbalimbali ikiwemo vituo vya polisi, lakini pia hospitalini huko kwa ajili ya kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuwapata. Ndugu zangu, mambo vipi?
Safi kwema ndugu yangu.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Kiongozi, vipi?
Safi kabisa.
Pole sana bwana. Wewe unaitwa nani?
Asante sana. Yusufu Hassan.
Yusuf Hassan.
Ndio.
Huku
Nami naitwa Sudi Hassani Tupa.
Sudi Hassan Tupa.
Ndio.
Mmetupa taarifa kuhusiana na ndugu zenu ambao wamepotea. Mkononi nina picha hapa za hawa jamaa, lakini pia labda mtuambie huyu ambaye amevaa kofia ni nani, jina lake?
Huyo anaitwa Omari Hassani Tupa.
Na huyu mwingine?
Na yeye pia anaitwa Omari Hassani Tupa.
Wote ni Omari.
Wote ni Omari.
Imekuwaje mpaka wote ni Omari? Ni ndugu wa pamoja au mbona majina yanafanana?
Hao ni ndugu wa baba mmoja. Mama zao ni mbalimbali. Baba yetu alikuwa na wake watatu.
Okay. Mpaka sasa ni muda gani wamepotea?
Mpaka sasa hivi, mpaka leo ni imefika wiki.
Wiki sasa. Sawa, katika juhudi za kuwatafuta mmesema kwamba mmezunguka sehemu mbalimbali. Mpaka sasa hivi ni vituo vingapi vya polisi mmezunguka?
Vituo kwa kweli tumetembea vituo vingi sana. Tumetembea, tumeanza kwa Tegeta pale kituo kidogo kwa Ndevu pale, tukaenda Mabwe, tukaenda Kawe, tukafika Central, Stakishari, Wazo, Mbweni, kote tumefika.
Okay.
Lakini hatukuweza kupata majibu yoyote.
Taarifa ya mwisho ambayo inatoka mkiwa mnaenda huko inakuwaje?
Taarifa ni kwamba wanasema bado wakipata taarifa zozote basi watatujuza, lakini bado hatujapata taarifa yoyote kuhusu wao.
Okay.
Yeah.
Mmetoa taarifa ya kwamba wamepotea, lakini huenda hata watu ambao wanatazama wanatamani kujua kwa kidogo kitu gani ambacho kilitokea mpaka wakapotea, mazingira yake ilikuwa kuwaje?
Mazingira yao jinsi walivyopotea ilikuwa majira ya saa 11. Zilikuja gari mbili ambazo ni za private kwa madai ya majirani ambao walishuhudia hilo tukio. Kwa maana hiyo waliona watu waliingia ndani kule wakadhani labda ni wateja, lakini baadaye ndio wakaona watu wanatolewa nje kule wakachukuliwa, ndio wakaingizwa kwenye gari wakaondoka.
Hiyo ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni Tegeta kwa Ndevu.
Tegeta kwa Ndege.
Ndio.
Kwa hakukuwa na kitu chochote ambacho kinaendelea kulingana na watu ambao wamekuja hapo, kama ni wagomvi, taarifa ambazo mmezipata labda kutoka kwa watu wengine wa karibu.
Taarifa za majirani pale hatujasikia taarifa yoyote ya ugomvi. Taarifa ya ugomvi hatujasikia.
Hapo walipokuwa wanafanya kazi ni kazi aina gani?
Kazi ya fundi simu.
Walikuwa ni mafundi simu wote wawili.
Fundi simu. Wote wawili.
Okay. Je, wana familia?
Wote wana familia ndio.
Okay. So mpaka sasa hivi kufanikiwa kuwapata, kuna wasiwasi wowote ambao labda mpo nao kulingana na siku zote hizi kupita bila wao kuwaona?
Ndio, ni kweli bado sasa hivi tunaingiwa na wasiwasi, bado hatujajua ndugu zetu wako katika hali gani. Je, wako salama? Wanakula nini? Bado hatujajua.
Labda mmeshafikiria labda mpige hatua za mbali zaidi tofauti na hizi ambazo mmezifanya, au mnaona sasa bwana, hapa tulipofikia ngoja tumwachie Mwenyezi Mungu tu?
Bado tunaendelea kuwapambania. Bado hatujakata tamaa, bado tunaendelea kuwatafuta.
Okay. Maisha yao ya kawaida jinsi wanavyoishi na watu hapo mtaani ambavyo mnawajua wapoje?
Maisha yao ya mtaani wala sijawahi kuona ugomvi wowote pale. Ni maisha ya kawaida tu, wanaishi vizuri tu na majirani.
Kudaiwa labda kwa sababu ni mafundi wa simu, hamna taarifa za labda walikuwa wanadaiwa, watu walikuwa wanadhulumu labda simu na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, sijawahi. Mimi huwa naenda mara kwa mara pale ofisini kwake, lakini sijawahi kukuta ugomvi wowote kama anasumbana labda na mteja, hapana.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umemsikia ndugu yetu hapa akiwa anatoa taarifa kuhusiana na ndugu hawa wawili ambao wamepotea. Ni ndugu wawili ambao wanashare baba, si ndivyo? Lakini mama tofauti. Wote wanaitwa Umari, na mpaka sasa hivi wana umri gani?
Mpaka sasa hivi wana umri wa miaka 33.
33.
Ndio.
Ni wakubwa ina maana kabisa. Na familia zao, mke, watoto pia wanazo.
Familia zao pia wake, watoto pia wanao, ndio.
Huyu ambaye anaonekana hapa, huyu ana watoto wangapi?
Huyo ana watoto wawili.
Na huyu mwingine?
Huyo mwingine ana mtoto mmoja.
Familia jinsi ambavyo mmezitembelea na jinsi ambavyo zinaendelea sasa hivi, wao wenyewe hii kitu hii wameipokeaje na jinsi ambavyo wanaendelea kuwa nayo?
Wameipokea kwa huzuni kwa kweli. Wameipokea kwa huzuni, ndio.
Watoto sasa hivi niye ndio mnawahudumia au inakuwaje?
Sisi ndio tunawahudumia kwa sasa hivi, ndio.
Poleni sana ndugu yangu.
Naam.
Vipi bwana?
Safi.
Taarifa hii kwako kuna namna gani ambavyo inabidi sasa upambane kuhakikisha ndugu anapatikana au ndio umeshakata tamaa?
Tamaa bado sijakata kwa sababu najua hiyo ni damu. Tamaa bado sijakata. Japo tumehangaika sana mpaka sasa hivi, ila bado sijakata tamaa. Bado naendelea kuhangaika kuwatafuta.
Sawa.
Ndio.
Watazamaji wanakuangalia sasa hivi hapa. Zungumza kitu kwa wale ambao labda wanataka kusaidia na kitu kingine.
Yani cha kunisaidia ni kwamba yani unajua mpaka sasa hivi ni wiki imefikia tangu wapotee. Hatujui walipo. Kwa hiyo sisi yani kikubwa tu tujue walipo, yani tujue walipo, haijalishi wapo kwenye hali gani basi. Yani shida sisi tujue walipo ndugu zetu. Yani popote pale atakapomuona mtu anaitwa Omar Hassani Mtupa, basi sisi atujulishe popote pale.
Okay.
Ndio.
Sawa, mmesema watu wajulishe, lakini kuna namna labda ya mawasiliano, namba za simu au sehemu ya kufika tofauti na polisi.
Namba za simu naweza nikawatajia.
Okay.
Namba ya simu ni 0713 12 62 81.
Rudie tena.
0713 12 62 81.
Okay, ni namba moja tu.
Ya Tigo hiyo ikipigwa inapatikana mimi ndio.
Hiyo ikipigwa unapokea wewe. Okay. Bana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umesikia ni taarifa ambayo inahuzunisha kiukweli, kwa sababu ni ndugu ambao wamepotea takribani wiki sasa. Hawafahamiki ni wapi walipo, wanakula nini na kipi ambacho kimewapata. Ndugu zao wamefika ofisini kwetu hapa na kutoa taarifa, lakini licha ya kufika hapa tu, hata huko ambako wamepita sehemu nyingine, polisi, lakini pia wamefika mpaka mahospitali kujua labda huenda kuna kitu kiliwakuta, labda wameenda kuhifadhiwa huko, huenda labda wangewapata, lakini hawajawapata. Hii ni Manara TV. Kulingana na hiki ambacho kinaendelea, chukua namba zao hapo, picha kama ambavyo unaziona hapo kwenye screen yako. Hao ndio watu ambao wanatafutwa popote mtakapowaona ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, basi toa taarifa kwa kupiga namba hizo hapo, au pia tutafute sisi Manara TV, kwa sababu pia namba zao tutakuwa nazo. Tutakapotutafuta sisi, basi tutawafikia kwa ukaribu na kuwapa taarifa ili tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawapata ndugu zetu hawa. Lakini pia nitoe rai kwa ndugu zetu polisi kulingana na hichi ambacho kinaendelea, kama kuna namna ambavyo wanaweza wakafanya ili ndugu hawa wapatikane, basi itakuwa ni kitu kizuri sana. Hii ni Manara TV, endelea kusubscribe kama bado hujatufollow Instagram, tufollow pale Instagram. See you until next time.